Tutafute zile agendas ambazo tunataka tuombee kwa haraka ili tuweze kuombea hizo moving on. And I believe that the Lord is going to bless us. Naona ni kama tumetoa sadaka. Just continue to give your offerings so that we can be able to hear the word of the Lord that is coming in a few. Amen. Yeah. Kama bado hujatoa, utoe ndio tuombee sadaka zetu. Alafu tuanze na neno la Mwenyezi Mungu. I think we have all given. So let us pray. Father, in the mighty name of Jesus, accept our offerings this morning. We are grateful that we have come to the house of the Lord, and we have not come to the house of the Lord empty-handed. You have given us an offering to come with, and we are grateful. Receive those offerings. Heal our families, heal our hands, heal our jobs, heal our careers, heal our dreams. Use that offering to make a way for all of us in the mighty name of Jesus. And use that offering to give us a better future and a better year, 2026. We bless it as it comes into your presence. Receive it and speak blessing over us. In Jesus' mighty name we pray. And somebody said, Amen.
Amen.
God bless you so much for giving. God bless you so much. I want us to go to the Word of God. And siku hizi nimezoea sasa nimezoea kujaga kama nimeprint. Lakini kuna verse moja siku print. So you can, Margaret, you can give us. Tusome from here, it's more clearer. We are reading the Word of God this evening. Na tulihimizwa sana na Baba Twins ya kwamba kuna challenges. Amen. Katika barabara ya wokovu kuna challenges. Na nikasikia ni kama anaguza ujumbe wenye niko nao, na nikamshukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu Roho Mtakatifu huwa anatuongoza kwa pamoja. Kuna challenges ambazo huwa tunapitia kama Wakristo, na wakati mwingine tunaona ni kama Mungu either ametusahau ama Mungu ni kama haongei kama zamani. Lakini ningetaka nikuambie siku ya leo ya kwamba wakati wowote unapojikuta katika hali ya kucheleweshwa ama hali ya challenges, ujue ya kwamba you are a candidate to become a great person. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo siku ya leo nataka tuangalie watu ambao walifika mwisho.
Amen.
Walifika mwisho. Lakini hata walipofika mwisho, Mungu bado alijidhihirisha katika maisha yao. Na Mungu alikuja akawafanya big men of God, great men of God. Hata kama kwanza walipita katika mambo yaliyokuwa magumu sana. Na tunasoma katika Zaburi 10, kutoka mstari wa kwanza. Nataka tusome hapo mstari wa kwanza, lakini ukienda nyumbani unaweza soma yote. But for me, I'm interested in the first and the second verse of that Psalms 10. Zaburi 10. Hata ni kama naona ni kama niliprint na Kiswahili. Amen. Inasema aje?
Ee
Ee Bwana, kwa nini wasimama mbali?
Mbali
Kwani unajificha nyakati za shida?
za shida.
Aha, tuendelee.
Kwa kiburi
Kwa kiburi cha mwovu mnyonge anateswa.
anateswa,
Naam. Na aha.
wanaswe katika hila
Kiswahili ni ngumu kusoma. Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka turudie tena.
Amen.
E Bwana, kwa nini wasimama mbali?
Mbali.
Hii ni maneno ya Daudi. These are the words of David. These Aliyekuwa anafanya kazi na bank alijinyonga akiwa a father of one who was already 2.5 years. Mtoto alikuwa na miaka 2.5. Alikuwa ameoa, amepata mtoto aliyekuwa karibu miaka 2.5. Lakini alisombwa na mambo, akasombwa na mambo, akasombwa na mambo, akasombwa na mambo mpaka akafanya nini? Akajitia kitanzi. Na wakati huyu mama alitoka, alikuwa anasema alitoka Nyeri. Alijaribu kupigia huyo mtoto wake simu, akawa hachukui, akampigia jioni akilala hakuchukua, na sio kawaida. Akapiga asubuhi hakuchukua, akapigia mke wake, mke wake akamwambia wao walisafiri a day before wakaenda nyumbani. So akaona ai, si kawaida mtoto wangu akose kufanya nini? Kuchukua simu, na simu inalia. So akachukua gari kutoka Nyeri mpaka Nairobi ni kitu 2 hours. Akakuja mpaka South B, akakuta ya kwamba kweli nyumba imefungwa. Alikuwa na kifunguo ya spare, akafungua. Kufika kwa bafu akakuta mtoto alijitia nini? Kitanzi.
Kitanzi.
Anasema aliketi chini kwanza aulize Mungu maswali. Anamuuliza Mungu, mtoto wangu akifika hapa ulikuwa wapi? Nimekuwa mwaminifu, nimekuwa mtu wa kanisa, nimetoa fungu la 10, nimepeleka first fruit, nimeombea watoto, nimefunga. Tulifika hapa aje? Yaani ni kama anamuuliza Mungu, kwa nini wasimama mbali? Mambo haya yakitokea ulikuwa wapi? Mambo haya yakitokea ulikuwa wapi? Na kwa bahati mbaya ama mzuri tukaenda maombi leo tena, tena tu leo tukaenda maombi ya saa 7, mahali tunaenda maombi. Today we were around six people. Na tukasema tutoe ushuhuda. Na one of the guys akasema ya kwamba yeye kuna wakati alifika mwisho kabisa wa maisha yake. Akafika mahali akaanza kuandikianga Mungu barua. Bwana Yesu asifiwe. Anaketi chini, anaandika, anaambia Mungu, nimeomba na umekataa kujibu. Nimelia na umekataa kusikia. Nimeitana na umekataa kunitendea. Sasa the only option imebakia ni kukuandikia nini? Barua. Anasema alikuwa anaketi chini anaandika barua full scope kama 3. Mungu, mbona uko hivyo? Mbona huwa uko mbali hivyo? Mbona huwa unajificha hivi? Mbona huwa haujibu maombi? Anaandika barua. Alikuwa anatuambia kwamba anaweza kuja na file ya 2010 wakati aliandikia Mungu barua after barua, kile kitu alikosa ni address ya kutuma. Ndio maana hizo barua bado ziko kwa nyumba. Lakini kama angekuwa na address, PO box number, hizo barua zingekuwa zimeenda. Alikuwa anaandika hizo barua kwa sababu gani? Alikuwa amefika mwisho. Alikuwa ameona ya kwamba ni kama Mungu alimsahau, ni kama Mungu hajibu tena, ni kama Mungu alichelewa, ni kama katiba ya mbinguni ilibadilishwa. Praise the name of the Lord.
Amen.
Lakini kile nimekuja kuambia siku ya leo ni kwamba unapoona unasukumwa hivyo, ujijazie katika moyo wako ya kwamba you are a candidate for greatness.
Amen.
I want to hear an amen in the church.
Amen.
Praise the name of the Lord. Ukiona umesukumwa hivyo na mambo, umesukumwa hivyo, ujue you are a candidate for greatness.
Amen.
Ujue ya kwamba mwisho wako utakuwa mkubwa sana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka kuna wakati tulipigana na mtu fulani.
Amen.
Hiyo sio kusema ya kwamba Mungu hayuko, na hiyo sio kusema ya kwamba Mungu hayuko uhai, hasikii maombi, lakini kuna wakati Mungu alikuwa anatarajia ufike. So most of us wenye tunapitia katika hali kama hizi, tunazipitia kwa sababu we are candidates of greatness. Sema, "I'm a candidate for greatness."
I'm a candidate for greatness.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Come on, somebody, let me hear your voice. Say, "I'm a candidate for greatness."
I'm a candidate for greatness.
Ndio maana barabara yako iko hivyo. Ndio maana unajaribu kuomba, unasikia ni kama Mungu amesimama mbali. Ndio maana unaomba, unaona ni kama Mungu amejificha wakati wa shida. Ni kama Mungu amejificha, lakini Mungu hajajificha. Mungu yuko karibu sana na sisi. Ni vile ambavyo unajaribu kutengenezwa for you to become a great person tomorrow. Praise the name of the Lord.
Amen.
Give me a better amen.
Amen.
Hebu turn your page there. Utakuta Judges chapter 6 and verse 11. Judges chapter 6 and verse 11. Tusome hapo. The angel of the Lord came and sat down under the oak in Ophrah that belongs to Joash the Abiezrite, where his son Gideon was threshing wheat in winepress to keep it from the Midianites. When the angel of the Lord appeared to Gideon, he said, "The Lord is with you, mighty warrior." Now look at the verse that follows. I think it's verse 18. Inasema nini? Verse 13. "Pardon me, my Lord," Gideon replied. "But if the Lord is with us, why has all this happened to us? Where are his wonders that our ancestors told us about when they said, 'Did not the Lord bring us up of Egypt?' But now the Lord has abandoned us and given us into the land of the Midians." The Lord turned to him and said, "Go in the strength you have and save Israel out of the Midianites' hand. Am I not sending you?" Huyu ni mtu amefika mwisho, anaitwa Gideon. Amefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna adui ambaye ni adui mwingine, huyu tunaweza sema ni spoiled. Huyu adui anaitwa Midianite. Midianite kazi yake ni kukuja kuharibu mavuno yako. Anakuja wakati ambapo mavuno yako tayari, na kazi yake si kukuja aibe yale mavuno aende nayo akatumie. Kazi yake ni kukuja na chariots, anakanyanga ile mavuno, anaharibu na anaondoka. And the Bible says ya kwamba alikuwa amesumbua wana wa Israeli for so many years. Anangojea wana wa Israeli wapande, wanapanda tomatoes ama apples ama waru. Wakati wamepanda hivyo, anangojea wapalilie, waweke fertilizer, wakuje walimie. Anangojea mpaka wa prune na waweke dawa. Yale mazao yanazaa, yanazaa, yanazaa. Kabla wavune, anashuka kutoka milimani. Bwana Yesu asifiwe. Na anakuja na chariots of horses. Wanakuja wanakanyanga hiyo shamba, wanaharibu kila kitu, alafu wanaondoka. Ikawa ni miaka nenda miaka rudi. Sasa kuna kijana ambaye anaitwa Gideon. Yeye amefika mwisho, hata amejificha. And the Bible says ako mahali chini ya mti anatengeneza akiwa amejificha. He's doing something we call wine press. Ana press wine akiwa amejificha ili aiondoe katika mikono ya Midianites. Akiwa pale, malaika wa Mungu Anamtokea, anamwambia, "Gideon, the Lord is with you." Praise the name of the Lord.
Amen.
Alafu anamuita mighty warrior. The Lord is with you, mighty warrior. The Lord is with you, mighty warrior. Ah, Gideon anasikia kukasirika. Yaani unaniambia aje the Lord is with me? Unaniambia aje ya kwamba Mungu yuko pamoja na sisi? Akamwambia, "Pardon me, niache. Ngoja kwanza. If the Lord is with us, then why is this happening to us?" Huyu ni mtu amefika mwisho, anauliza kama Mungu ako pamoja na sisi, basi mbona haya yanafanyika? Mbona Midianites wanatusumbua? Mbona niko hospitalini? Mbona sina kazi? Mbona nafungiwa nyumba? Mbona nahaibishwa? If the Lord is with us. That is the question that this man is asking the angel of the Lord. Give me an amen.
Amen.